Ya kwamba we condemn strongly wale watu ambao waliua Rachel Wandeto, na tunasema tukiwa hapa Kirinyaga ya kwamba Mungu aliye mbinguni awaone na alipishie baba yake na mume wake na watoto wake kisasi kwa kile ambacho wamefanya. Kuua mama aliye na watoto wadogo just because of political intolerance. It is the high time as Kenyans we change this attitude and allow everybody to be who they are. Whether you are one term, you are two term, you are quarter term or no term, let everybody be in this country, because me and you have only one country to protect, and that is Kenya. Have to practice political tolerance. I necessarily don't have to say what you are saying. You may want to be one term or two term or forever term or a quarter term or no term, but we have a country to protect, and that is Kenya.
No one should be subjected to any torture, brutality, attack because of affiliation, association, and stand, either political, either domestic, or haria hothe mundu ari. And what has happened to our sister, the government of William Ruto is very keen that no one should get to that route. Si mulikuwa hapa wakati Rigathi Gachagua alishikwa na Matiang'i? Leo hii wanaitana namna gani? Si wanaitana brother? Sasa wewe ukuje hapa upige mtu mwingine na wale wengine wanaenda kuonana. Hiyo ni jambo la busara? Hiyo ni jambo la busara? Na muangalie historia. Sisi wananchi ndio tunakuja kuumia, lakini viongozi hawezi kuamua, hawezi kuumia. Leo hii tunapigana kwa sababu ya kiongozi, kesho muone wamepigana picha pale, wamekula na wanacheka. Kabla ifanyike hiyo. Kwa hivyo msimamo wa mtu ni jambo linafaa kupewa heshima. Na tu rais je? Ya rais ngapi? Hebu nione two term ya mheshimiwa rais, two term, two term, two term, two term. Thank you so much.
Murkomen to come swiftly and arrest the killers of Rachel Muthoni. Na tuambie polisi hivi, na tuko na wao hapa, nimewaona. Aki, hii sio hiyo story ya kusema ati we will not leave any stone unturned. I'm following up this case until I see people have been arrested and taken to court and jailed. Mimi I will not rest. I will do that with this team. Hiyo kazi tutafanya, hata nitawashika, twende kwa Murkomen, twende kwa DI, kwa IG, every office that will go, so that we make sure these people are arrested and punished. Ni sawa sawa? Nilikuwa nasema maneno ya chama. Huyu ako na hii chama na huyu mwingine chama. Chama ni kama kanisa ama mpira. Najua kuna wapendwa wa Arsenal hapa. Na saa hii wanaenda wamefungua kifua hivi ati sababu walishinda match. I want to assure you that political parties are vehicles to propel you. Niwaulize madugu, hapa umeona chama imekuja? Si ni Gitari amekuja? Si ni Wamuratha amekuja? Si ni Kogi amekuja? Umeona chama imekuja hapa? Ni chama inafanyanga kazi ama ni mtu anafanyanga kazi? Ni mtu ama ni chama? Mtu aangaliwe na ile kazi amefanyia wananchi. Ni sawa sawa? Otherwise chama ni kama gari ile inakuchukua hapa Kerugoya inakupeleka Sagana. Si unaweza enda na Nissan, mwingine aende na Probox, mwingine aende na Sienta. Bora ni kufika Sagana. Sawa sawa? Na watu wasipigane juu ya chama. Hata nikiangalia hivi naona ile chama yetu ya Yellow iko na wafuasi wengi wako na nguo ya yellow. Ni sawa sawa?